Kia Sauti. Siku ya leo niko Bariadi. Bariadi katika mkoa mpya wa Simiyu. Nilichokutana nacho ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha, kinavutia na kinazidi kufanya tujue kwamba Tanzania tunaweza. Swala tu ni kupewa nafasi, fursa ili tuweze kufanya tunachokusudia. Serikali ipo katika harakati ya kunusuru mazingira, kuokoa kutokana na mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki imeonekana imekuwa ina madhara makubwa katika jamii, hususan katika mashamba, kwa sababu ni mifuko ambayo haiozi ardhini. Pia mifuko ya plastiki imeonekana ikichukua nafasi kubwa kuweza kudhuru mifugo, ikizagaa barabarani basi mifugo wakiitafuna na kula ile mifuko wanaweza kupoteza maisha yao. Sasa serikali kutokana na hilo ikabidi ilete sheria, katazo la kuzalisha tena mifuko ya plastiki na matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini swali langu kama mwanahabari nilichojiuliza ni kwamba baada ya kuzuia, ni hatua gani nyingine itachukuliwa kunusuru mazingira kwa kuteketeza mifuko ile ya plastiki? Najua mimi na wewe jibu hatuna, lakini huwezi amini, wakazi wa Bariadi, wajasiriamali wenye nia na uwezo wa dhati wameweza kuwa na mbinu mbadala ya kunusuru mazingira kwa kutengeneza, kubadilisha matumizi, kutengeneza kutoka kwenye mifuko ya plastiki na kutengeneza magodoro mazuri sana ya kulalia na mito mizuri sana ya kuweza kufanyia shughuli zao. Kaka, naomba ujitambulishe kwa jina.
Kwa majina naitwa Simoni Maenga Nguriati.
Ndio.
Mimi waga natengeneza haya magodoro kwa kutumia haya maplastiki ya manailoni.
Ndio.
Na maana tunazunguka mtaani tunayakusanya haya. Kisha kusanya haya ndio tunaweka sasa, tunanunua haya mifuko haya kusanya, tunaweka humu, ina maana tunatengeneza godoro inakuwa ambalo ni godoro zuri la kulalia.
Ndio. Ni changamoto gani mnakutana nazo katika shughuli yenu?
Unaona, changamoto ni ukusanyaji wa haya manailoni, kwa sababu manailoni huwa yanazagaa sana mitaani. Sasa mengine unaweza ukayakuta kwenye mananili yamezagaazagaa tu. Ina maana sasa ukishatafuta, mnayatafuta, mnayapeleka kwenye nanili, kwenye mto au mnatafuta maji mnayafua, ndio yanakuwa masafi. Ikishakuwa masafi ndio mnaweka kwenye godoro. Ina maana ndio sasa inakuwa zuri la kulalia.
Ndio.
Unaona, ndio changamoto hiyo tulionayo.
Na hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini vipi upatikanaji kwa urahisi wa hizi material? Huwa mnanunua pia sehemu zingine?
Mara nyingi sasa kuna watu wanakusanya, sio kwamba tunaenda sisi kukusanya. Kuna watu ambao wanakusanya kule. Wakishakusanya sisi ndio tunaenda kununua.
Unawauzia
Wanatuuzia, ina maana tunanunua. Tukishanunua sisi, ina maana sasa kuja tunatafuta maji, tunafanyaje? Tunayafua, alafu ndio tunaingiza humu.
Sawa. Ehe, lakini sasa nilitaka tujue, kwa hiyo hao wanaowauzia hii mifuko ya plastiki wanawauzia kwa uzito kiasi gani?
Haya tunauza tu kwa huwa wanatuuzia kwa kupima limfuko hadi la debe 6 ili la mifuko ya nandi hayo hivi. Wakishayaweka humo mnauziana kwa kuelewana.
kwa hapana hapana
Naweza likajazwa limfuko unanunua kwa shilingi 2000 mpaka 3000.
Sasa unakuta kwa mfano godoro yenyewe mnauza shilingi ngapi?
Ndio sisi hapa tunauza shilingi 5000.
Sio hasara kwa muda ule utumia wewe kutengeneza, nguvu uliotumia, material unanunua kwa bei kubwa, kwa sababu kuna mtu anafanya kazi ya kukusanya. Kwa hiyo unaona hii kama endapo serikali ingetenga sehemu maalum ikawa inachukua hiyo mifuko ya plastiki inaenda kuitupa tu sehemu ambapo nyewe mnaweza kuipata kwa urahisi, inaweza ikawarahisishia pia shughuli yenu ya upatikanaji, si ndio?
Hapo inaweza ikawa nzuri sana. Inaweza ikawa vizuri tafuta sehemu ya kuweka sehemu, na sisi huwa tunafuata tunachukua hayo ndio tunakuja tunasafisha hapo tunaweka hapo, inaweza ikawa inakuwa ni rahisi kwetu.
Na nini harakati yenu katika kuboresha shughuli yenu? Maana inavyoonekana kwa sababu imetumika mfuko wa salfeti kuvarisha nje kuikava lile godoro, watu wengi wanaanza kuona kama ni mali ambayo ni ya bei ya chini sana, ni mali ambayo haina hadhi. Hamjawahi fikiri kuja kuboresha kwa kuivarisha kitu kama kitambaa?
Kwa sababu kitambaa itakuwa ni gharama sana, na watu walishakazoea kwa hiyo bei.
ai.
Sasa ina maana ukishatafuta kitambaa, na ile makitambaa huwa ni adimu, afu yana bei kubwa sana. Ukitaka ulitafuta kitambaa.
Sasa kitambaa la kuvika hapa unaweza ukauziwa hata 3,000. Sasa ukishauziwa 3,000, ina maana sasa wewe ukija ukiuza 5,000 ina maana inaonekana faida hamna.
Ndio, sawa. Hii ni harakati ya kuweza kunusuru mazingira, na kama ulivyoweza kumsikia ndugu yangu ameeleza kidogo, lakini bado kuna mengi ya kutaka kujua. Najua unataka ujue sasa, je, harakati zao, shughuli wanazozifanya. Nadhani watatuonyesha jinsi wanavyoweza kuzitengeneza hayo magodoro. Najua kichwani unajiuliza magodoro yanakuweje, lakini hapa mbele yangu nina sample ya mto ambao umetengenezwa kwa ajili ya hapa, ndio uko wako kufanyia finishing. Mto huu kwa jinsi mimi ninavyouona, nadhani ndugu mtazamaji hapa najisikia raha sana, raha sana. Mito hii wanaitengeneza ni mito mizuri sana. Changamoto ndo kama hivyo alivyoweza kuzungumza, kwa sababu ni mfuko wa sulfate uliotumika nje. Kwa mtu wa kawaida akiuona anaona anaweza kuupuuza, lakini kama endapo serikali ingeweza kusaidia wajasiriamali hao wakabadilisha cover hii ya nje wakaiwekea kitambaa, endapo wangepata kitambaa kwa bei nzuri, basi hii matilio naamini kabisa hata wewe unaitazama ungeweza kutaka kuja kununua matilio hii. Tatizo tu ni moja, hatuthamini vya nyumbani. Hebu tuendelee na stori yetu. Na katika hatua zingine za kufanya shughuli za ujasiriamali, vipi, mmechukua vitambulisho?
Vitambulisho tunavyo, vitambulisho tushakapewa, tunavyo.
Ndio. Changamoto ya mazingira ni vipi kwenu?
Changamoto ya mazingira bado hatujatafutiwa eneo la kufanyia kazi. Ina maana hapa tumekaa tu ili hii sehemu ni ya mtu.
Na mmeshawahi jaribu kukutana na viongozi kuwaeleza nia yenu kwamba sisi tunataka tupate sehemu tufanye shughuli?
Bado hatujakutana nao kweli.
Na endapo saizi hapa kiongozi akawa anakusikiliza, anataka asikie maombi yako, unaweza ukaomba nini? Kwa mfano ndio unaomba mbele.
Sawa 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 sawa.
Ombi langu kwa serikali, kwa kuwa sasa wao si tunasikia kwamba hii mifuko wamepiga marufuku kwamba isitumike, isifanyeje, isitumike. Ila ombi langu nilikuwa naomba ni kwamba serikali na sisi kama wajasiriamali ingetufikiria, kwa sababu sisi ndio tunazunguka kuyakusanya haya, alafu tunasafisha ndio tunayaweka humu. Sisi wangetufikiria, walitafutia hata eneo wakatuambia kwamba fanyizieni kazi yenu hapa hivi, ingekuwa ni vizuri sana.
Kiwanda.
Kwa hiyo nyie mnafanya shughuli mbili kutokana na sera ya serikali. Serikali ya viwanda ndio kama hivi mmetekeleza sera, na katika ujasiriamali nimeona kitambulisho chako cha mjasiriamali. Kwa hiyo hamna pingamizi na serikali na mnasikiliza serikali na mnafanya sera inayotekelezwa na serikali. Lakini kwa jinsi ninavyoona sasa kwamba nyie mnafanya shughuli mbili kwa wakati mmoja, kunusuru mazingira mnafanya nyie, bado kuendana na sera ya serikali ya viwanda mnafanya nyie. Sasa basi, vipi endapo ikatokea serikali mkawa mmejikusanya nyie watu hata 5 au 10, mkapewa mtaji hata wa milioni 3, mna uhakika mnaweza mkazalisha mali nzuri zaidi?
Mimi uhakika nao, tushapewa, tushakuishi hapa, tupo watu wengi sana hapa.
milioni 5. Kwani milioni 5 vijana?
Na vipi ikatokea sasa baadhi ya mikoa wamependa shughuli zenu, wanakuita wewe ukawe kama mkufunzi, mwalimu, ukawafundishe baadhi ya mikoa sehemu zingine taaluma hii, unahisi utahitaji gharama kiasi gani?
Gharama hapo itakuwa kwanza gharama ya kunitoa huku kwenda kule, na nikishafika kule lazima nipate eneo la kufanizia ile kazi ili kuwafundisha wale wakazi wa kule.
Ndio, sawa sawa
Unaona pale sasa itakuwa ni gharama hata ya tuseme tu hata milioni 1 hivi.
sawa. Nadhani umesikia ndugu mtazamaji, kama endapo katika mkoa wako ukatamani kumpata bwana huyu aje atoe elimu hii wanaoifanya kuweza kuelekeza vijana na kufanya shughuli zingine mbadala, basi gharama yake ni shilingi milioni 1 tu. Kwa mkijaribu kufanya shughuli huwa mmewahi pata changamoto ya kufukuzwa?
Hamna.
Changamoto bado hatujaipata ya kwamba eti waje watufukuze, ila tu ni hivi vitambulisho ambavyo tulikuwa tunahimizwa sana kufanyaje kuvipata.
Na umeshanufaika chochote kutokana na wewe kuwa mjasiriamali na kuwa na kitambulisho?
Unaona, hiki kitambulisho mimi kinanisaidia sana, kwa sababu nilikuwa naendaga mnadani kwa siku nalipa shilingi 1,000.
Unkazi omuntu
Sasa kwa wiki nilikuwa nazunguka wiki nzima.
kazi.
Wiki nzima ukizidisha kwa 1000 moja zinakuwa 7,000. Ikishakuwa 7,000 kwa mwezi, ina maana unaweza ukazidisha ukaipata hiyo hela. Ila hiki kitambulisho kimenisaidia mimi kwa sababu kwa mwaka nalipia 20,000.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana na imeondoa bughudha ulizokuwa unaweza ukazipata labda ukiwa umeenda mnadani kusumbuliwa sumbuliwa, imeondoa hiyo bughudha.
Kwangu kama mjasiriamali. Mnadani.
Kwa hiyo unamwambia nini Mheshimiwa Rais kama anakusikiliza?
Mheshimiwa Rais, sisi tunamshukuru sisi kama wajasiriamali. Tunamshukuru sana kwa kutolea hivi vitambulisho. Hivi vitambulisho yani vimetusaidia sana.
Nombaga mikopo, nombaga mikopo.
Ila kwa mtu ambaye hawezi kuelewa umaana wa hivi vitambulisho anaona kama vile anasumbuliwa. Lakini sisi kama wajasiriamali biashara zetu hizi za mnadani za kila siku, ina maana imenisaidia mimi. Imenisaidia.
Asante.
Namshukuru. Hii mifuko waga inaunganishwa kwenye cherehani. Unaona hizi nyuzi hizi za cherehani, ina maana linaunganishwa. Inaunganishwa mifuko, inaunganishwa mifuko hapa, inawekwa mifuko 6. Ikishashonwa hivi,
Ilo lakini gharama ya uyi haya. Ikupo yene.
ina maana linachukua gharama ya shilingi 2500 ili lenyewe hivi. Basi kishafikisha hapa sasa, unaifunua kama unavyoliona hili, unaona iliyowekewa hili, maana unayaweka haya, ukishayaweka haya unayasambaza mle, unayasambaza hivi,
Wanitoa kweli.
sambaza hivi,
Ana kazi. Ya kazi kweli. Ah? Sasa.
Ukishasambaza hivi, kisha kwamba hapa imejaa, ishajaa hapa. Hapa sasa huwa tunafanya hivi, ile tunatafuta ile mali nyingine, mali ghafi nyingine, ile zile randa za mbao zile, basi tukisha mix
Ambazo ni
hii ya mali ghafi nyingine hii hapa hivi, ushaiona
kwa hiyo zote ni raw material ambazo kwa kikawaida sisi tunaita takataka.
ni raw material hii.
Ndio.
Basi yenyewe basi unaichanganya, inakuwa na uzito kidogo, afu
Na ubora zaidi.
inakuwa bora zaidi.
Hii jina naitwa Milembe Maruku. Fanya kazi yangu ni magodoro, ile plastiki tunaweka magodoro ya tunauza tupate nani mazingira vizuri, wateja wanachukua bei. Mi maombi yangu wana serikali tunaomba watusikie ombi letu. Tunaomba serikali watupe eneo la kufanyia kazi yetu na mkopo.
Namuomba waziri mwenye dhamana, kwa kuwa serikali imepiga marufuku mifuko ya plastiki, kama sisi wajasiriamali tunaoshughulika na kukusanya haya mifuko ya plastiki, tutatengeneza magodoro kama haya ambayo wanatumia watu wa chini.
Nkuchoka nao. Bado wanatangaza. Yeye yuni moni. Ya
Haya magodoro yanasaidia sana kwa sababu yana bei ndogo, ni shilingi 5,000 tu. Tungemwomba waziri mwenye dhamana angetutafutia sehemu ya kutengenezea sisi magodoro yetu haya. Naamini Tanzania bila uchafu haitazagaa mifuko ya plastiki.